Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tunakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuelimishana kidogo, kusaidiana kuhusu dawa mbadala. Dawa mbadala, yaani matibabu mbadala ambayo ni natural therapy, dawa asilia ya zamani. Watu walizoea kusema kwamba ukitumia dawa za majani inakuwa ni ushirikina. Huo ulikuwa ni ujinga, ulikuwa ni kutokujua kutokana na elimu ama dini walizotuletea wazungu, wakatuambia kwamba ukitumia mitishamba inakuwa ni uchawi, na si kweli. Hata wao wanatumia mitishamba na hata dawa zote za kizungu wanazozitumia nyingi wanatumia mitishamba, na zile ambazo ni za mitishamba ndizo zinakuwa angalau zinasaidia kutibu matatizo, lakini zile ambazo wanatumia ni machemicals nyingi zinakuwa hazisaidie chochote. Inaweza ikakutuliza lakini tena ikakuletea tatizo lingine. Lakini dawa ya mitishamba, dawa asilia, ndiyo dawa ambayo inatibu kabisa na haina madhara yoyote. Mimi sio mganga wa kienyeji, lakini nilipenda tu ni share na nyinyi kuhusu dawa hii. Kama mnavyoiona majani haya ni kasisa, kwa kilugha cha kwetu naitwa kasisa, sijue kwa lugha ya kwenu mnahitaje. Ndio hivi kama mnavyoiona hapo kwenye skrini yangu, wanaijua wanaifahamu hii. Uwaga watu wengi wanaipika, wanachemsha, wanakunywa chai, inakuwa chai nzuri. Na ndo matumizi yake hayo tulikuwa tunayatumia tukifikiria tu ni chai, lakini kumbe ni dawa. Mimi nina tatizo la presha ya kupanda inanisumbua huku nilipo. Uwaga nilienda hospitali wakaniambia kwamba maisha yote niwe na meza dawa, nikaona sitaweza kumeza dawa maisha yote. Kwa hiyo huwa natumia tiba mbadala na inakuwa inanisaidia, na hii ni mojawapo wa tiba mbadala ambao huwa ninaitumia hii kasisa. Nachemsha, napika chai alafu nakuwa nakunywa kama mnavyoona hapo hivyo. Nimeshapika chai yangu, haya ni majani sasa, nimeshaweka chai kwenye thermos hivi, nataka sasa kuitumia, na sio kwamba uweke sukari, hapana. Unatakiwa uinywe tu hivyo ambao haina sukari, ama kama una asali unaweza ukaweka asali. Kwa hiyo unakuwa unaitumia kama vile chai, kama ni asubuhi na mchana pamoja na jioni unakuwa unaitumia. Kipindi hiki bado majani haya yanapatikana, kwa hiyo sehemu yoyote ulipo, iwe ni Afrika iwe huku Ulaya, sehemu yoyote mahali unaweza ukapata kasisa. Na kama una tatizo la presha, iwe ya kupanda iwe ya kushuka, unaweza ukajaribu hii, itakusaidia na haina madhara yoyote. Hivyo basi, unapojua kitu ambacho kinaweza kumsaidia mwingine, ni vizuri ukashare na watu wengine. Kwa hivyo nilipenda ni share na nyinyi tu kuhusu hii kasisa. Na hapa pia kuna dawa hii nyingine, kuna mtu naye aliwahi kunieleza kilugha cha kwetu nyumbani tunaita mosha fedha, pia na yenyewe inasaidia kwa tatizo la pressure, iwe ya kupanda iwe ya kushuka. Pia na yenyewe unaweka kwenye blender ama kwenye kino, unatwanga, unaweka kwenye maji, unasubiri labda dakika kadhaa, alafu unaweza kuwa unatumia. Yeah. Yote hii inasaidia. Kwa hivyo ndio hivyo ndugu zangu, siku ya leo nilipenda tuweze kushare na nyinyi. Pia kuna haya majani haya waga tu yanaota sehemu mbalimbali kwenye shamba, unakuta yanaota pia, unaweza kuwa natumia haya, unakata, unakuwa nakula kama vile salad, na yenyewe inasaidia pressure na inasaidia pia matatizo ya mifupa ikiwemo maumivu ya mgongo, kama una tatizo kwenye uti wa mgongo, tatizo ya goti, kwa sababu inakuwa na utelezi utelezi. Kwa hivyo basi, ndugu yangu, ndo nilipenda tushare na nyinyi kwa siku ya leo, na hii ndo chai yangu hii.
Ndo chai hiyo, rangi yake ndo kama hiyo mnavyoiona hapo. Kwa hiyo nataka kuanza kunywa, nitaweka lakini na asali, na ningekuwa sina asali na kunywa tu yenyewe tu bila. Nichukua asali yangu niweke. Kwa hiyo nimeshaweka, hii ndo asali. Asali imeshachanika kidogo hapo. Asali hii naunga kwenye chai yangu. Hapo tayari kunywa. Asanteni, na wewe unaweza ukajaribu, kila kitu ni kujaribu pamoja na imani na kumwomba Mungu. Mungu anaweza akakusaidia. Kwa hiyo nasema asante kwa yeyote ambaye atakayefuatilia video hii, na msikose kushare na kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana, tunapana elimu kwa bure, na mimi mtu aliniambia na mimi nikaijaribu na nikaona inanisaidia. Hivyo hakuna haja ya kufichana, maana duniani hapa tunapita, kesho leo upo, kesho haupo. Sasa ukifa na elimu yako yote inakuwa haisaidii chochote. Asante. Bye.